Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
SENZO akanambia, bwana, mimi nimeambiwa moja ya kazi yangu ya kwanza hapa ni kukuondoa wewe ofisini. Watu wameniita, walionifanyia interview nikufukuze. Kwa nini? Nikamwambia nikufukuze tu, hakuna sababu yoyote, yani nisifanye kazi na wewe. Niambia usitaji sababu. Lakini mimi nimewakatalia. Na sababu za kuwakatalia ni hizi mbili. Sijafanya naye kazi, simjui tatizo lake na hamjaniambia tatizo lake. Lakini la pili, huyu mbona mimi wakati niko South Africa ndio mtu pekee ukiacha wachezaji niliokuwa namjua Simba, ndio nilikuwa namsoma mitandaoni. Na nimeona lile dude la Simba Day support anayopata washabiki, nitamfukuzaje? Acheni nifanye naye kazi nimsome. Akafanya kazi na mimi kwa miezi miwili, baadaye akaniita. Nakumbuka alikuwa anaenda Mbeya, akanambia, Haji, hebu fikia leo sinajua ningejuta mimi kukufukuza wewe kazi. Msaada mkubwa unaoipa klabu ya Simba, achana kunipa mimi kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo tukajenga mahusiano makubwa, lakini kila siku SENZO analalamikia complain yake, uingiliwaji wa kazi zake na CEO wa sasa. Every day hapokei, maana kwa sasa hata hapo simu zake hapokei. Sasa wakawa wanamtengenezea michongo, lazima tumuondoe SENZO kwa sababu hatekelezi. Walijua wamemleta ili atekeleze matakwa ya wakubwa. SENZO aligoma. Alisema mimi ni professional, nitatekeleza taratibu za kazi, sio matakwa yenu binafsi. Aligoma, na ndio sababu kubwa kuingiliwa majukumu yake, kufanya hiki, mwajiri huyu, mtoe huyu, SENZO anakataa. Fukuza huyu, achia huyu, SENZO anakataa. Huyu na SENZO alipoingia sasa, safari zile zikaanza. Toka ameanzia Magori, lakini SENZO sasa ikawa permanent. Haji lazima awepo safarini. Na klabu ilipie hoteli, ilipie kila kitu. Haji lazima. Na kwa mara nyingi tunasafiri mimi na SENZO. Na kwenda timu tangulia, tunafika na kwenda kukutana na wachezaji nini. Kumbe wale wakubwa kule na waudhi ile. Bahati mbaya SENZO kwa sababu ya kukosa uvumilivu, unachomwa mpaka unakosa uvumilivu, akapelekewa ofa na watani zetu, akaenda Yanga. Mimi niliumia, katika watu walilia. Yaani nikaona mtume nishakuisha hapa, next ni Haji. Nikajua hapa next ni Haji.